Ile maendeleo naweza leta sehemu hii na sehemu nyingine za Kenya, nitaleta saa hii nikiwa kwa kiti, sio siku ile nitatoka ndio nikuje hapa na kimbelembele kuwaambia ya kwamba nitawaletea maendeleo. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kupitia juhudi ya Mheshimiwa Ruku waziri ambaye amekuwa mjumbe, Governor Karinda, Senator Mundigi, Women Rep Double N na MCS wetu walikuja wakiongozwa na Ruku, wakakuja kwangu na mimi nikawapeleka kwa bosi yangu, kwa sababu mimi ni mwaminifu kwa rais, bosi wangu, sio kama ule mtu kisirani alikuwa anashindana na rais. Na ndio uliona siku miaka 2 huyo rafiki yangu hakuleta hata classroom moja hajajenga hapa Mbeere North, na yeye alikuwa mdosi. Ni kweli si kweli? Mlimuona hapa Mbeere North? Alitusaidia barabara moja. Kuna project ya maji alileta hapa. Mimi miaka yangu 2.5 ikiisha, kabla ya uchaguzi, kabla tuombe ile kura ya kuturudisha muhula wa pili, mimi nitakuja hapa nihesabu zile projects nimeleta hapa tukishirikiana na viongozi wenu. Ni fire si fire, ni noma si noma. Na ule mtu kimbelembele hata yeye akuje hapa aseme ile miaka yake 2 aliitumia vipi, ile influence alikuwa nayo kama the second most powerful political leader in the country, vile aliitumia kuleta maendeleo gani hapa Embu County na hapa Mbeere North. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni ukweli si ukweli? Ni ukweli si ukweli? Kirauni kirejagwa kiriko? Ikiagwa nthi? Ikiagwa nthi? Kwa hivyo wakati Ruku, governor, senator na wabunge wa sehemu hii ya Embu walikuja kwangu, nundu ni mutori wenu kagwe tofauti ya Tharaka na Mbeere, anga tutire andu amwe, anga Tharaka mamwe matiko guku Mbeere North, anga Mbeere bamwe matikuria Chuka Igamba Ng'ombe na Tharaka. Ni kweli si kweli? Sisi ni jamii moja. Wakati walikuja tulienda kwa rais, na rais last month ameamrisha wizara ya barabara itutengenezee barabara ingine mpya ambayo imetusumbua miaka mingi. Tuliomba hiyo barabara wakati wa Rais Mzee Kenyatta miaka 15 hatukufanikiwa kuipata. Mzee Kenyatta akapumzika. Tukaiomba miaka 24 Rais Moi akiwa kwa kiti hakakataa, hakutufanyia. Miaka 10 ya Kibaki tukaiomba, hakukuwa na watu wa kumkumbusha, kwa sababu Mzee Kibaki alikuwa mtu mzuri, lakini alikuwa mzee kidogo. Wakati amekuwa rais hakuweza kutembea sana, lakini hiyo barabara haikupatikana wakati wa Kibaki. Tukaiomba wakati wa Uhuru Kenyatta haikupatikana, lakini sasa ile barabara yetu tumelilia siku mingi, sisi tumesema tutaijenga, na Rais William Ruto tunampigia saluti kwa sababu mwezi uliopita barabara yetu imetangazwa ya kutoka Ikuyare kuingia hapa Muminji kwenda hapa Kerie kwenda mpaka Ishara. Hiyo barabara imetangazwa, imepeanwa kandarasi. Mimi nitarudi hapa na contractor. Mimi nitakuwa nakuja hapa every 2-3 months kusupervise vile barabara inasonga kusonga kusonga, ndio itengenezwe haraka. Hiyo ndio kazi ya deputy rais, kusaidia rais ndio wananchi wapate maendeleo, sio kusumbuana na rais. Niseme niseme, sio ndio kazi ya deputy rais ya kusongesha maneno ya maendeleo? Unatetea project inapatikana, ikipatikana unasukuma wale wanahusika, ma ministers, ma PSs, ma contractor, kwa sababu rais hawezi tosha ati yeye mwenyewe ndiye anakuja kuangalia progress ya development project zote katika Kenya. Kazi yangu kama deputy president ni kutumia ofisi ambayo niko nayo kutusukumia hii barabara ijengwe, ikamilike, watu wetu wapate barabara. Ni fire ni si fire? Ni fire si fire? Wakati wa campaign mimi nitakuja kuringa na hii barabara, ule ndugu yangu na yeye akuja aseme alitufanyia nini. Alafu nakuja hapa na kimbelembele kutuongelesha kama watoto wake. Ange ati mimi kama kiongozi wenu, Wewe ni kiongozi ya nani? Eh? Kiongozi ya nani? Labda wewe ni kiongozi kwako nyumbani. Kwa bibi yako na watoto wako, wewe ndiye kiongozi wao. Niseme nisiseme? Naambia huyo jamaa awache kucheza na fire. Awache kucheza na nani? Awache kusema. Niseme nisiseme? Mimi nimepigana vita mingi sana, my friend. Yeah, huyu mtu amekuja kwa siasa juzi akafanya shortcut. Mimi nimekuwa kwa siasa miaka mingi tangu wakati wa Kibaki. Eh? Ala. Uka wako mena ngema kerina na niongorokere ndinwa. Mkonyita bura nguga. Mimi wakati Rais Uhuru Kenyatta mstaafu ameletewa kisirani na wazungu kule Hague wakiwa na Rais Ruto saa hii, wale wazungu walifanya kisirani, they wanted to mess with the fourth and fifth presidents of Kenya. Walikuwa wanataka kuwafunga huko Hague. Mliniona huko? Mliniona huko? Si mimi nilikuwa wakili wao nikiwa kijana sharp sharp, barobaro, fire fire, mbio mbio. Hao watu walikuwa siku gani uliwaona hiyo siku? Si walikuwa wanafukuza matenders huko na kufukuza sijui nini huko na kuiba mashamba. Saa hii ndio wanakuja hapa kutuambia sijui nini. Ukiona tumekimya utuheshimu. Ni vile tunajua uongozi lazima ukuwe sober. Lakini sio kuleta kiherehere hapa. My friend, ukitaka nikutoe nguo nitakutoa nguo. I am telling you. Wewe endelea tu. Hiyo kimbelembele imefika mwisho. Sijui kama tunaelewana. Mutaambia huyo mtu amezoea kutukana viongozi. Anatukana gavana wa Embu, anatukana CS Ruku, anatukana sijui nani. Anatukana wananchi, anasema wanahongwa, wananunuliwa. Wewe unatutukana kama nani? Eh? Nyinyi ni watu wa kununuliwa, watu ya Mbeere North. Watu wa Muminji, nyinyi ni watu wa kununuliwa. Kwa hivyo mimi sina shida na mtu yoyote, hata wale viongozi wengine wanaomba hapa kura washindane na leo, ni sawa, hiyo ni haki yao. Kura ni kubembeleza wananchi. Kile the person I have a problem with is the bully who comes here to talk down on wananchi, to talk down on the leaders of this place. This is not permitted. Wewe wachana na viongozi wa Embu, wachana na wananchi wa Embu. Wananchi wa Embu wataamua nani viongozi wao uko mbele, sio wewe. Niseme nisiseme? Mkiona huyo jamaa mwambie akitaka tuvurugane tutavurugana. Na mimi sio kidogo, my friend. Mimi nimepigana vita kubwa. Nimepigana na mzungu anaitwa Ocampo. Alikuwa anataka kufunga Uhuru Kenyatta na William Ruto na nikamwangusha kule Hague. Wewe ni mtu mdogo. Hata kwa siasa ya Kenya umekuja juzi. You're a small political player. Achana na hii drama hapa unatuletea hapa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Muminji hoi. Muminji fire. Ama namna gani jameni? So mimi nawaomba tuendelee namna hii. Na ukiona huyo jamaa umwambie ujanja wa nyani uishia jangwani. Ujanja ya nyani uishia wapi? Ni jangwani, si jangwani? Ujanja umeisha, hujaisha? Kuja polepole, omba kura ya candidate wako. Hata huyo candidate ni rafiki yangu, ni kijana yetu. Ni vile sio watu wote watapata kazi moja. Si namna hiyo? Tunasema ule atawezana na mambo ya kusukuma hiyo maji na stima kwa serikali ni Ruku. Huyu ndugu yangu mwingine amedanganywa na ndugu zangu, unaenda upinzani kupiga mawe, kurusha serikali mawe, kufanya maandamano. Tunataka hii barabara ijengwe na ikamilishwe. So tukienda upinzani hii barabara iko tukaruta barabara, iko tukaruta maji, iko tukaruta stima. Halafu nadanganywa hapa kwenda kusema one term sijui nini hapa. Kwa sababu tuko area hii, tuko kwa serikali. Mimi ni deputy rais. Alafu mtu mwingine anakuambia hapana, wachana na hii serikali. Na unajua katika mpira wa miguu ule mchezaji anapatiwa mpira, Sio ule mrefu ama mfupi ama mweupe ama mweusi, ni ule hapo karibu na goal, kwa sababu akipata hiyo mpira atapiga bao, itaingia. Niseme nisiseme? Wewe uko nje huko, you are not even in the pitch, na unasema upewe mpira. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ura unengagirwa mubira nura uri ngorire ama namna gani? Ule ako karibu na goal ndio aingize bao, timu yetu ishinde. Na hata kama ni mtu mmoja anapiga hiyo bao, haisemangwi ya kwamba Muthende yako na bao moja, haisemangwi Kindiki yako na bao moja. Wanasemanga timu ndio imeshinda na hiyo bao, ama namna gani? Niseme nisiseme? Nyinyi mtapatia mpira mtu ako nje ya kiwanja? Ako hata kwa kiwanja, na kuna mwingine hapo karibu na goal, na goal ni empty, haina goalkeeper, ni yeye na mpira. Mpatieni mpira aingize bao, tushinde hii mechi. Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni wa Muthende si wa Muthende? Mutatuunga mkono jameni? Mutatuunga mkono? Mutatusupport? Mutapatia leo wa Muthende kura? Yeye ni kijana wetu, hata hao wengine ni vijana wetu. Hatuwatusi. Mimi sikuja hapa kutusi viongozi wa area hii because hapa ni nyumbani. Na baada ya Thursday tutaishi kama familia moja, dunia moja. Hata ule hatapata kiti angojee, Mungu atamsaidia siku nyingine apate kiti. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? For the time being, gatukuga mtu arute wira wake. Leo arute wira wa bunge, wira wa mbunge. Leo arute wira, leo arute wira wa, leo arute wira wa. My brother ucio ungi arute wira wa ngita. My brother ule ungi arute wira wa uko na maiga. Kila mtu afanye kazi yake namna hii, na wote ni vijana wetu. Niseme nisiseme? Harambee! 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 Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende. Patia yeye mic.
Asante sana, Deputy.